Habari, karibu tena katika chaneli yangu na leo nitakwenda kuzungumzia dalili za ujauzito. Nadhani kila mmoja anaelewa kuhusiana na dalili za ujauzito, lakini leo nitakwenda kuzungumzia kwa upana, na zipo dalili nyingi sana, karibia dalili 16 ama kama sio 17 za ujauzito ambazo tutakwenda kuzisikia siku ya leo. Na kabla hatujaendelea mada hii, tafadhali naomba uweze kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe, lakini naomba pia usiweze kuondoka bila kuacha like pamoja na comment yako kama utakuwa umeipenda video hii. Zipo dalili nyingi. Dalili ya kwanza kubwa ambayo inaashiria kwamba mtu ni mjamzito ni kutokuziona siku zake, na hii dalili kila mmoja anaifahamu na inatumika sana. Lakini dalili hii ni kushauri kwamba ni dalili ambayo inapaswa kutumika kwa wale mama ambao siku zao zinaeleweka, kwamba mizunguko yao inaeleweka, tunaita regular menstrual cycle. Lakini kwa wale mama ambao wana mizunguko yao inabadilika badilika kila mwezi, hawapaswi kutumia dalili hii kwa sababu dalili hii kwa asilimia karibia 25 wa mama wanaendelea kupata kuziona siku zao hata mara baada ya kuwa wajawazito. Dalili nyingine ya pili ni kutapika pamoja na kichefuchefu. Hii ni dalili ya kawaida ambayo inatokea kwa mama baada ya kuwa mjamzito, na hii inatokana na kuzalishwa kwa homoni tofauti tofauti ambazo zinazalishwa mara baada ya mimba kutungwa. Homoni kama human chorionic gonadotropin zinapelekea kwamba huyu mama aweze kuanza kupata dalili za kuchefuchefu pamoja na kutapika. Dalili nyingine ni maziwa kuuma ambayo tunaita breast and nipple tenderness. Matiti pamoja na chuchu zinaanza kupata maumivu. Hii ni mojawapo ya dalili ya ujauzito. Lakini dalili nyingine ni kuchoka sana. Mama anajisikia kuchoka sana tofauti na mwili wake ulivyo kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo hii ni dalili ambayo inaweza ikaashiria kwamba huyu mama ni mjamzito. Lakini zipo dalili nyingine kama kusikia kwenda haja ndogo kwa mara nyingi zaidi, tunaita increased urinary frequency. Mama anakuwa anajisikia sana kwenda chooni kwa ajili ya kuweza kupata haja ndogo, na hii ni dalili ambayo inajitokeza sana kwenye miezi mitatu ya mwanzo na miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito. Lakini zipo dalili nyingine kama kuhisi mtoto akicheza ambayo tunaita fetal movement. Hii kufeel ama kuhisi kwamba kuna kitu ambacho kinacheza cheza ndani ya tumbo la mama. Hii inaweza ikawa ni mojawapo ya dalili ama kiashiria cha kwamba mtu ni mjamzito. Hii kitaalamu tunaita quickening, na inatokea kuanzia wiki ya 16 mpaka wiki ya 18 baada ya mtu kuwa mjamzito. Lakini zipo dalili nyingine kama kuongezeka kwa joto la mwili. Basal body temperature inakuwa inaongezeka, mtu anajihisi mwili wake ni wa moto kidogo kwa mama ambaye ameshakuwa mjamzito. Lakini zipo dalili nyingine kama mabadiliko kwenye uso, mabadiliko ya rangi ambayo tunaita color changes kwenye uso. Kuna kitu kitaalamu tunaita chloasma gravidarum ambao mama anaweza akabadilika kwenye maeneo yake ya uso akawa na mabaka meusi. Hii pia inaweza ikaashiria kwamba huyu mama ni mjamzito. Lakini zipo dalili nyingine ambazo inaweza kawa ni mabadiliko kwenye tumbo lake. Mama anaweza akawa na mabadiliko, kwa mfano akawa na mstari mweusi chini ya kitovu, hii tunaita linea nigra, mstari mweusi ambao unakuwa umeshuka chini ya kitovu. Hii ni linea nigra na ni mojawapo ya dalili ya ujauzito. Lakini zipo dalili nyingine kama kuwa na mikato mikato kwenye tumbo lake ambayo tunaita striae gravidarum. Hii pia ni mojawapo ya dalili za ujauzito. Lakini pia zipo dalili nyingine kama Chadwick sign, ambapo huyu mama anaanza kubadilika rangi ya uke wake pamoja na shingo ya kizazi inabadilika rangi, zinakuwa na rangi ya blue. Hii tunaita kitaalamu Chadwick sign. Lakini zipo dalili nyingine kama Hegar's sign pamoja na Goodell sign ambazo huyu mama anaanza zinaweza zikagundulika na wataalamu wa afya pale watakapompima, kwa sababu shingo ya kizazi pamoja na mfuko wa uzazi vinakuwa vilaini sana. Tunaita softening of the uterus and cervix. Hii ni dalili mojawapo pia ya ujauzito. Lakini kuna dalili nyingine za ujauzito kama kuhisi Tumbo kama linakakamaa, hizi tunaita kitaalam uterine contractions ama kitaalam tunaziita Braxton Hicks contraction. Mama anahisi kama tumbo lake linakaza. Hii tunaita Braxton Hicks contractions. Na dalili nyingine ambayo mama anaweza tunakaigundua ama njia nyingine ambazo tunaweza kugundua kwamba mama ni mjamzito, kuna njia za upimaji wa mimba. Zipo njia mbili ambazo tunazifahamu. Njia ya kwanza ni kutumia kipimo cha mkojo ambacho tunaita urinary pregnancy test. Kipimo hiki kinajaribu kugundua uwepo wa hormone za mimba. Hormone kama human chorionic gonadotropin tunaigundua kupitia hiki kipimo cha mimba ambacho tunakiita UPT, kila mmoja anakifahamu, ambacho unachukua sampuli ya mkojo na unakiingiza kile kipimo ndani ya ule mkojo mpaka pale kwenye ile maximum, na pale ambapo itakuwa imesoma mistari miwili, basi itaashiria kwamba huyu mtu tayari ni mjamzito, kwa sababu kile ni kipimo specific kwa ajili ya kugundua hiyo homoni ya human chorionic gonadotropin. Lakini kipo kipimo kingine cha ultrasound ambapo mtu anaweza akapiga akafanya ultrasound kuweza kugundua kwamba ndani ya tumbo lake kuna kiumbe chochote ambacho kinaendelea kukua. Na ultrasound inaweza kutumika kuanzia wiki ya 5 na siku 5 ama wiki ya 6 tuseme, kwa usahihi zaidi kuanzia wiki ya 6 kiumbe ambacho kiko ndani ya mfuko wa uzazi kinaweza kaonekana. Lakini kuna njia nyingine ambayo tunaweza kuitumia ya kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto. Kama mama anakuwa bado hajagundua kwamba yeye ni mjamzito, unaweza ukatumia vipimo kama fetoscope, lakini pia unaweza ukatumia vipimo vingine kama ultrasound, pamoja na vipimo vingine ambavyo vinaweza vyote hivi vikagundua kwamba kuna mapigo ya moyo ya mtoto kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya njia ambazo zinaweza kutumika kugundua kama mtu ni mjamzito. Kama umependa video hii, tafadhali naomba usiweze kuondoka bila kuacha like pamoja na comment yako. Lakini pia naomba uweze kuendelea kusubscribe pamoja na kushare video hii ili watu wengine zaidi waweze kuona na kupata elimu hii ya afya. Asanteni, niwatakie afya njema.